Wakati mwingine ukianza na tafakari za kifo hivi, madhila madhila kama vile
Wanasema inatosha kifo kuwa mawaidha.
kabisa kabisa kabisa.
Lakini mimi siogopi kufa.
Huogopi kufa. Wewe unachokiogopa ni nini? Kuna unachokiogopa?
Yaani mimi naogopa kukosa amani.
Kukosa amani.
Yaani litokee jambo fulani la kuninyima raha, naogopa yani.
Kifo hakikukoseshi amani. Kwa nini?
Sina mbadala.
Kwa hiyo amani kumbe inakuwa na mbadala, si ndio?
Kukosa amani maana yake kwamba ungeweza kuchagua amani lakini hukuichagua. Yaani mimi nikifanya maamuzi mabaya ya hovyo nakosa raha sana.
Kuichagua. Okay.
Na watu waliniambia usifanye na nikakazana nikataka kufanya. Na yale mabaya yakinikuta, naweza hata nsilale wala nsile.
Kufanya. Okay.
Lakini kifo sina mbadala.
Una mbadala.
Vyovyote iwavyo lazima nitakufa. Na ubaya wa kifo ni kwamba sijui mwanzo wake wala sijui mwisho wake. Na wala sina uhakika wa mali zangu. Nafanya lakini sina uhakika nazo kwamba je, zimefika hicho kiwango kinachotakikana. Kwa hata kama nikianza kuwaza nitakufa bure kabla hiyo wakati wenyewe wa kufa. Kwa hiyo bora nistaarabike tu, niwe nijikalie, nisubiri wakati wangu basi. Na mimi sina matarajio yoyote eti. Eti kwamba eti nina matarajio si baada ya miaka 10 nataka kufanya kitu fulani, sina. Ndio maana siogopi nadhani kufa kwa sababu sijajiandaa chochote. Sina
Hujajiandaa chochote katika dunia ama?
wala sijajiandaa chochote. Naishi tu.
Amka lala, amka lala.
Nafanya na mambo mengine baada ya kuamka.
Da.
Lakini ni sina matarajio kwamba eti hapa ni pakukaa milele, sina. Labda kwa sababu nimeshazika watu wengi wa karibu wengi, labda ndio maana nimepoteza hamu nayo. Lakini naona
Na hapo ndipo unapopata mazingatio na kujiona wewe si kitu. Kwa sababu wakati mwingine umezika watu inawezekana maarufu, ama wenye uwezo, ama wenye akili, ama wenye nyadhifa kushinda wewe. Afu unajiuliza mimi ni nani ambaye nimebaki? Na wakati mwingine kuna wadogo kushinda wewe.
Nazika watu wengi sana niliowapenda, kwa hata sistuki tena. Wengi sana. Kwa nashukuru Mungu. Nikiamka nashukuru, na nikiwa nimelala natafakari. Basi. Lakini sijawahi kuhofu kwanza, nitakufa vipi, nitabaki na vipi, nitakosa amani. Wasiwasi tu, si amali nilizozifanya zinakidhi, basi wasiwasi ni huo tu. Unajua kuna watu hawajui athari za uvivu, lakini kuna watu ni wavivu hata wakutafakari tu. Kama sisi huwa tunazungumza hapa kwenye redio, tunatoa fikra fulani. Kuliko mtu aitafakari hii fikra, huyu alikuwa anamaanisha nini? Mtu anakuja moja kwa moja na kucomment, anaandika ujumbe anakutumia, hapo umekosea sana, hukutakiwa kufanya hivi, mtoto wa Kiislamu tufanye vipi? Baadaye unakaa chini unamuelewesha, basi pole, samahani. Sasa unajiuliza unaishi vipi na watu wewe? Kwa sababu hata kutafakari kwako ni kazi. Sasa wewe jiulize, kama watu ni wavivu kutafakari, kazi vipi?
Ni shida. Na huu ni ugonjwa mkubwa, eh?
Watu wengi sana sasa hivi wanapambana na uvivu. Kuna watu hawawezi kufanya kazi mpaka wasikilize sijui mawaidha. Mtu anasema na siwezi kufua mpaka niwe nasikiliza kitu. Siwezi kupika mpaka sijui iwe taarabu ya chezwa. Siwezi kufanya kitu, yani kitu fulani cha kumweka bize na yeye ndo afanye shughuli zake nyingine. Kwa hiyo ni jambo fulani watu wamelizoea. Wengine wanasema mimi siwezi kufua nguo mpaka nivae earphone masikioni. Lazima mtu uwe na ratiba, yani kwamba utafanya nini mpaka saa ngapi. Hiyo itakusaidia wewe kuwa na heshima ya muda, kwa sababu muda watu hawajui, lakini muda ukipita ni kama maji katika mto, hayarudi tena. Kwa hata dakika moja utakayoitumia katika hii tarehe 15 mwezi wa 7 katika vitu vya hovyo, ujue ndio hivyo hivyo ishakwenda. Na huwezi kuja kutulaumu baadaye sisi tumefanikiwa ukatuita sisi Freemason. Sisi hatujakwambia ulale, sisi tulikuwa tumeenda kutafuta fursa. Wewe unasema fursa unaletewa, fursa sisi tunaenda kuzitafuta. Milango imeandikwa push, sisi tuna pull. Wewe ulilala nyumbani. Kwa sisi tukafanikiwa, ukasema Freemason, si wanauza unga. Sawa, lakini sisi tulitafuta hela huko umelala. Kwa hata tukiwa tunatumia unatakiwa ulale hivyo hivyo, sio unaongea.
Na watu wengi nimeona mafanikio ya wengine yanawashangaza, na ili kutafuta kichaka wanaanza kumpa yule mtu jina baya.
Kabisa.
Musa Unga, Freemason, sijui nani, yaani ili mradi tu akupe.
Kabisa. Lakini jamaa alikuwa na haso, mlikuwa mwamuona, na hakuna hata mtu mmoja aliyopita kwenye karakana yake ya kutengeneza viti mkampa shukrani au hongera jamaa.
Ndio. Mm.
Wapiga kazi sana jamaa, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, sisi tuko pamoja na wewe. Au asubuhi mkamfuata, jua jana bwana kulikuwa kuna watu hapa wazengea zengea walikuwa wanataka kukuibia bwana, tumekuja kukupa taarifa, imarisha ulinzi wako.
Mm.
Lakini nikifanikiwa mwaniita Freemason, mkinikopa nikiwanyima, yaani mimi natafuta hela yangu kwa shida, alafu unaniambia naomba laki ya haraka.
Mm.
Laki ya haraka ni hela gani hiyo? Una laki ya mara moja?
Eh.
Naomba hebu kaji laki hapo mara moja. Wewe
Alafu huwa wanakishusha yani hali. Kuna mtu mmoja wewe akinipigia simu ananiambia hivi, una 50,000 ya karibu hapo?
hiyo 50,000 ya karibu ni ipi? Wewe niambie, unaweza kuniazima 50,000 na usinidai kamwe? Yaani wewe niambie tu ukweli kwamba hutonilipa. Huwezi kuniambia nikupe hela ya haraka.
Mm.
Naomba kaji laki hapo cha chap chap. Chap chap ni pesa gani hiyo chap chap?
Mm.
Hata ukienda kuchukua mkopo huwezi kuchukua mkopo chap chap, lazima upeleke sijui nini mabarua, viambatanisho vya serikali ya mtaa, na utapewa masaa 24 ndio upewe hiyo fedha.
Mm.
Ndio kwangu mimi nikupe chap chap.
Mm.
Na nikikunyima unaenda kuniwekea kikao, unasema mimi ni mwizi, sijui natakatisha fedha. Sawa,
Mm.
tutakatishe wote basi.
Eh. Wewe umeshindwaje kutakatisha?
Njoo. Yaani njoo unipe fikra tutakatishe pamoja mimi na wewe. Sasa unaona wanipenda sana yani.
Mm. Mm.
Yaani watu wakiwafanya kazi tuwaheshimu, na watu wakianza kufanikiwa pia tuheshimu jitihada zao.
Mm.
Usije tu kaona mtu kanyanyukia ukamwona labda huyu itakuwa ni bahati mbaya. Hakuna mafanikio ya bahati mbaya.
Kwa nini ni vibaya kuwaaminisha watu katika kile unachokiamini?
Kwa sababu utapata mashabiki, hutapata wafuasi. Mashabiki ni watu ambao watakuja kwako, yani watasema chochote kwa sababu tumbo zao ziko wazi.
Mm.
Ni kama sisi wanawake, tukishaanza kupata fursa, labda tuko katika maeneo fulani, umekuwa star, una rafiki zako anakuambia bwana, wewe mwanaume wewe wa nini?
Mm.
Atakusaidia nini mwanaume? Wale watu wana njaa, lakini wakiwa wameshiba hamna atakayesema,
Mm.
na wataongea vitu ambavyo wewe unataka wewe kusikia. Lakini wakiwa wafuasi wako hasa, watakushauri, watakwambia bwana, sasa hivi hizi posti unazoposti hazifai. Hao ndo wafuasi. Mashabiki ni watu wanaosema tu sawa, hamna neno, umeupiga mwingi.
Mm. Mm.
Lakini pia katika wafuasi pia kuna wengine wanaenda mbele mpaka wanakuwa marafiki, ambao wao wenyewe sasa wanapita mbele wanakukosoa.
Mm.
Sasa wewe unapochukua kazi ya kuaminisha watu ni kama kupiga kampeni yani.
Mm. Mm.
Wewe ni simba unawaambia mbuzi kwamba nyinyi mkinichagua mimi nitaacha kula nyama, nitakula majani.
Mm.
Wajua kabisa ni mambo ambayo hayawezekani.
Haiwezekani. Eh.
Lakini kwa sababu pale ulipo kuna washabiki zako wengi, tutasema ndio, tumpeni tena huyu wafaa.
Mm.
Sasa kama pale ulipo kuna watu wengine ambao sisi tuwaheshimu au tuna hawa wafuasi, watakwambia mzee, wewe original, wewe unakula nyama, hebu usipite mipaka ya kusema kwamba utakula majani.
Mm. Mm. Mm.
Sema ambayo yako ndani ya uwezo wako.
Sawa sawa.